Yako maandalizi yakoje na umejiandaje?
Kwanza ninamshukuru Mungu, niko salama, niko poa. Napenda kuwashukuru waandishi wa habari wote kwa sapoti zenu na kwa kuitikia mwito huu kuja kunihoji. Pia napenda kumshukuru mkurugenzi wa Asam Oil, wasambazaji wa mafuta nchi nzima na Afrika Mashariki na Kati, kwa kuweza kuniweka kambi. Mpaka sasa hivi tupo kambini, tuko salama. Maandalizi yako vizuri na naenda kutimiza knockout yangu ya 35. Kwa sababu mimi ndio professional na ni bingwa knockout Afrika yote, yani bondia mwenye knockout nyingi ni Abdallah Pazi, na naenda kutimiza knockout ya 35 kwa sababu nadhani raundi ya kwanza au ya pili. Mwai tu mapema kuangalia ngumi zingine, ya kwangu mimi mje muangalie tu, mtamtesha tu kusema aya ilikuwa ngumi ile au nini, basi narudi nyumbani.
Kwa nini kama umemchukulia kwa wepesi mpinzani wako
Sio kwa wepesi, kwa mazoezi ninayofanya na timu yangu, maandalizi yaliyokuwepo, na sio kwa kusema labda nini wala nini. Ni bondia gani mwenye knockout nyingi hapa Tanzania?
Dulla Mbabe?
Basi afile muno asigale muno.
Umesikika ukisema unakwenda kumstaafisha mpinzani wako
Yaani hivi yule Chacha Muta, yupo Chacha Muta aitwa nani? Hivi yupo acheza ngumi kweli? Mshamsikia?
Hayupo.
Hamjamsikia? Hamjamsikia? Hata huyu mpinzani wa sasa hivi nani nitamsikia hivyo hivyo? Atakaa kimya hivyo hivyo kama alivyokaa kimya yule Mula. Mwita sijui Mwita Chacha Muta. Maana mimi ndo mimi sijui nisemeje, unajua sasa hivi na usongo na ujeuri. Na vile vile kuna kitu nakihitaji. Sababu naamini kocha wangu Habibu Master Kinyogoli na meneja wangu Salum Munili na timu nzima ya Mwananyamala pamoja na kocha Dickson Tembo. Yaani mpaka sasa hivi tunalala, tunaamka, tunawaza kuelekea tarehe 24 mwezi wa 7 basi.
baada ya kuwa umeweka rekodi kubwa ya knockout, sasa unaenda kuweka rekodi ya kustaafisha watu, huyo anakuwa wa pili.
Basi. Maugo kastafu kwenye mikono hii. Nani?
Cheka.
Cheka. Na niletea kibao kutoka Mheshimiwa Ohadi kutoka South Africa. Kastafu kwenye mikono hii. Maneno Swadi kastafu kwenye mikono hii. Yaani mikono hii ina story nyingi. Hii mikono ina story nyingi. Kwa hiyo naweza kuambia kwa sasa kaeni mkao wa kula. Yaani kaeni mkao wa kula, watu wanaenda kustafu. Sasa siendi kupiga, naenda kumstafisha mtu ngumi.
Fight yako ya mwisho uliocheza watu wengi walihisi kama ulipewa mpinzani rahisi.
Apande yeye hata ulingoni. Huyu anaona ya mimi mpinzani mwepesi, tunaibadilisha, anatolewa mimi, anaingia yule na yeye anaona nyepesi.
Kwa hiyo unaamini alikuwa ni mpinzani sahihi.
Yaani mtu akishashika silaha kuingia vitani ni adui. Haijalishi ni nani, imekuwaje, we pambana. Yes.
Kwa hiyo kuna KO kesho kutwa.
Yaani vizuri tu. Yaani knockout nyingi tu. Yaani knockout, yaani sio hii. Mimi DC wa Kisarawe Mheshimiwa Magoti amenipa mechi 5. Nishinde knockout, yani kila mechi knockout, kila mechi knockout. Kwa hiyo nina mechi 5. Kwa hiyo nishaanza ya kwanza, ya pili, ya hii ishaisha hii. Hii.
Wanasema wewe ndo bondia ambaye upo kwa muda mrefu, ukitajwa wewe Fadhili Majiha, mabondia ambao kwa muda mrefu kwenye ngumi. Kwa vijana ni kama wanataka kupitia migongo yenu kwenda juu. Wewe uko tayari kutumika kama kwa vijana wapate kufikia ndoto zao?
Kwa hapa amekwama. Hii njia bwana ina misumari mingi na miba. Kwa hapa amekwama. Kwa sasa hivi hapa mmekwama. Kwa sababu mimi naamini watu wangu wa Mwananyamala sasa hivi washatolea macho. Kuna mtu mmoja anaitwa Tola Mnyama. Kama ushawahi kusikia kuna ngoma moja sioi tena, sioi tena. Dulla Mbabe sioi tena. Kwa hiyo mwanangu sikio ameandaa show moja kubwa. Au aimbe kipande, njoo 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 pate kipande kidogo. Njoo wape kipande kidogo. Nasema sioi tena, sioi tena.
Nasema sioi tena, sioi tena, sioi tena, nimevumilia mimi sioi tena, hatari.
Sioi tena, sioi tena. Nimevumilia, sioi tena.
Dula, tusikuchoshe sana champion, tutaongea sana najua, au sio?
Asanteni, tuko pamoja. Pamoja sana.
Na kuna sehemu
Ila kocha yupo naye, Dickson Tembo wa Tembo. Unajua jina la Dickson Tembo wa Tembo linatokea wapi? Hii njia.
Bwana kocha, tujalie jina lako, lakini pia tayari Dulla Mbabe ameshatamba na kujitweza kwamba anakwenda kufanya mauaji tarehe 24. Kwa maandalizi uliofanya mpaka sasa, Dulla Mbabe yupo kwenye asilimia ngapi za kutimiza maneno aliyozungumza hapa?
Kwa majina naitwa Kocha Tembo kama ulivyoambiwa. Na sisi jimu yetu, kawaida yetu sisi kwenda kuwapiga, sio kufanya kitu kingine. Si kawaida tuna train kupigana na mtu yoyote anayekuja.
Na kama unavyojua mchezo wa ngumi unaanzia katikati ya mkanda kwenda juu, yaani unapiga sehemu za kuua ua. Na kujiandaa kwa ajili ya mechi hiyo, sisi tumejiandaa vya kutosha. Sio kwa huyo, kwa mtu yoyote atakayekuja hata awe jini.
Oa, makofi kidogo.
Na tayari mzala, shukrani. Ni muda mrefu sana.
Yeah, kabisa.
Ni kama zinakaa zinaondoka, fight hizi zinakaa zinaondoka. Hatimaye Dar Boxing Derby tunaenda kumuona mfalme wa ringi.
Yeah.
Maandalizi yakoje? Watu wategemee kumuona Choki yule yule wa Dubai, Choki wa Nasibu Ramadhani, ama kuna Choki mwingine amepatikana?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii. Pia ningependa kuwashukuru wadhamini waloandaa hii event Meja Semunyo na Peak Time na kiujumla timu yao. Maandalizi yapo vizuri mpaka sasa hivi kwa sababu kila siku mimi najiandaa na nilivyopokea hii mechi nimefurahi kwa sababu kuna muda mwingine mbele wa kujiandaa vizuri, kuongeza vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri siku ya tarehe 24. Watanzania wategemee vitu vizuri tu kutoka kwangu kama siku zote wanavyoniamini, basi kikubwa wanazidi kuniamini na waweze kuniunga mkono siku ya tarehe 24 nitafanya vizuri sana kwenye Boxing Derby.
Sababu ya kimya chako ni nini Choki?
Kimya changu kinakuwa sometime unakopo ndio hivyo, zinakuwa zinakuja fight zinakuwa kidogo hazina maslahi, zinakuja fight sometimes zinakuwa watu wakisikia bwana wanacheza na mtu fulani watu wanakopo wanakataa njiani. Kwa hiyo hiyo sio kama labda inanishusha au inakuwa vipi, kwa sababu kila siku mimi na train, mimi naamini kimya kingi kina mshindo mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini siku ya tarehe 24 tutafanya vizuri na ataona utofauti mkubwa kwa Juma Choki wa mashabiki wa ngumi hapa Tanzania.
Choki, kwenye fight zako umekuwa na uwezo wa kufanya vitu viwili kwa ukubwa wake. Nguvu kutumia, lakini pia skills. Fight hii tutegemee skills zaidi ama utachanganya ama utatumia nguvu zaidi ili kumaliza pambano mapema? Tutarajie nini kwenye upande wa vitu hivyo viwili?
Inategemea na opponent unaokutana naye yupo vipi. Kwa hiyo mimi nitaangalia mpinzani wangu atavyokuja na jinsi nitavyompokea hivyo hivyo, kwa sababu mimi nakuwa na balance kote kote, na balance kwenye nguvu, na balance kwenye natumia nguvu, natumia akili, natumia technique, natumia vitu vingi. Kwa hiyo siwezi kubalance kwa sehemu moja niseme labda nitumie nguvu mechi hii au nitumie skills nyingi, hamna. Kwa mimi naamini opponent wangu atavyokuja na mimi ndo nitampokea hivyo hivyo atavyokuja. Kwa hiyo kikubwa tuombe Mungu siku ya tarehe 24 Mungu atupe uhai na uzima tuweze kufanya vizuri. Yani kwa mimi naamini kwamba mwenyewe nina hamu, yani kwamba kitambo sijapigana, sijaingia ulingoni, kwa mimi nina uchu yani kucheza ulingoni. Kwa mimi naamini Watanzania wategemee vitu vizuri kutoka kwangu kama walivyonizoea na zaidi wataviona vitu vingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo kikubwa kwamba tuweze kufika tu siku ya tarehe 24 mwezi wa 7 tuweze kufanya vizuri.
Mpinzani wako unampa onyo gani ama unampa tahadhari gani anapokuja kukuface katika kipindi hichi? Umesema una uchu.
Yani kwamba kitu cha kumwambia opponent wangu kwamba aweze kujiandaa vizuri, bali kwanza tuweze kuonesha tukio zuri, yani kwamba yani vizuri kwamba mimi na yeye, yani ili tukio tumegiwa mimi na yeye. Kwa hiyo vizuri sana mimi na yeye, yeye aweze kujiandaa vizuri na mimi niweze kujiandaa vizuri, kwa siku hiyo tuweze kuonesha Watanzania mchezo mzuri na mchezo uko kwenye discipline ndani ya ulingo na mwisho wa ulingo, na tuweze kuonesha tukio lilikuwa bora, kwa sababu hapa katikati tumeona matukio yaliyotokea kidogo yalikuwa kwa wapenzi wa ngumi kidogo wamekuwa kama wametuona sisi mchezo wetu umekuwa kama ushakuwa wa kiuni, yani kwamba mbona ngumi sasa hivi hatuzielewi, imekuwaje, mbona tunaona hivi hivi hatuvielewi. Kwa mimi namuomba mpinzani wangu aweze kufanya mazoezi vizuri na tuweze kuonesha tukio lilikuwa bora, hata kama akishinda yeye nikishinda mimi, lakini iwe mtu aweze kusema kweli pale sisi tumeangalia kweli ngumi kwa wale wa Tanzania wawili. Sio tusione ngumi tukiona labda kaja bondia wa kigeni na hapa nyumbani tunaona zile ngumi kali, tuone sisi wenyewe ndani kwanza ndio tuweze kuitangaza box yetu iweze kufika mbali zaidi. Kwa mimi naamini, mimi namuomba mpinzani wangu aweze kufanya mazoezi vizuri na mimi niweze kujiandaa vizuri, tuweze kuonesha tukio lilikuwa bora. Mimi naamini tukio hili litakuwa bora sana.
Hapo hapo Choki, umezungumza kuhusiana na mpinzani wa ngumi kupoteza mvuto. Umejifunza nini kipindi ambacho uko nje, unaangalia hizi ngumi? Watu wanalilia namba moja wa Tanzania, mwingine namba moja Afrika, lakini pia wengine wanaleta mabondia ndizi, kila mmoja anazungumza lake. Nini umejifunza?
Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza kwamba tunatakiwa tujiandae kwanza, tujiandae, tujiamilishe kwanza sisi wenyewe kwamba tusiangalie kwamba tunacheza nyumbani afu badi tuwe labda tuchukulie poa. Kwa kikubwa tuweze kujiandaa vizuri, na tukijua fighting kwamba tujue tunajua hii tumejua fight kwa tuachane na vitu vyote, tufanye kweli kazi hiyo Iliyotufanya tuweze kujulikana mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi boxing ndo kazi yangu, sina kazi aina yoyote, ushaona. Kwa hiyo mimi nitakavyopata kazi kama hivi, kwa sababu hii ndo kama kazi yangu. Nikishapata kazi kama hii, kwa lazima niifanyie kweli kazi yangu, imradi hata siku moja, kwa sababu leo nikishacheza fight hii, kama nikifanya vizuri, fight itokuja itanipa thamani kubwa, thamani itanipa ya mafanikio, kupata mafanikio, kupata thamani na mashabiki kuongezeka na ranki yangu ya kimichezo kuongezeka zaidi kwenda juu. Kwa hiyo mimi naamini tufanye hivyo mabondia, kwamba tukipewa mechi sio tuchukulie kwa sababu tunacheza nyumbani basi ndo tutulie, yani kwamba tujue bana tucheza nyumbani vyovyote tukicheza tutapata tu ushindi. Hapana, inabidi tujitoe sana, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukapata event za kimataifa afu tukawa tunaonesha uwezo yani mdogo sana, yani kwamba mwisho wa siku unaweza kwenda nje ukaonesha yani uwezo wako mdogo, kama unaonekana hata nyumbani, inabidi kwanza ujifunze sana. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo tu kwa maboksa wenzangu.
Shukrani. Shukrani sana champion.
Asante sana.
Bwana.